مهجتي من ناظريا تسعد القلب الشجيا. أنا أفديك بروحي وبأغلى ما لدي، ما أحيله زمانا.
Maka unafika huko Taif kama kilometre 100, 120 mpaka kwenda 150. Taif huko. Alipofika huko watu wote wakagoma kumwamini na wakampiga mawe mji mzima. Thumma raqa bihi abdun, kuna mtumwa akamwonea huruma, akakata mizabibu, akasafisha vizuri, akanyoosha mkono akampa Mtume Muhammad.
Akhbarahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam khabara ma raa, Mtume akamweleza habari ambazo alizoona, kamweleza tokeo mambo yalikuwa ni haya ni haya ni haya. Sikiliza, mzee aligutuka maskini baada ya kusikia faqala lahu Waraqa. Waraqa alivyosikia hiyo habari, mzee akagutuka akasema, hadha namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa. Akamwambia basi huyo ambao unasema umemuona ni namus, ni mjumbe, ni malaika wa Allah.
Baadhi ya Wakristo wengi.
Nyinyi Waislamu ni umma bora katika nyumati zote zilizodhihiri ulimwenguni. Allahu Akbar. Nyinyi Waislamu ni umma bora kuliko nyumati zote zilizodhihirika ulimwenguni. E Mola wetu, kwa nini sisi tuwe bora kuliko nyumati zote zilizotutangulia? Ni kwa sababu tunavaa kofia za mtobo, tunavaa kanzu za trambla, tunavaa majoho na vilemba. Kwa nini? Ni sifa zipi zinaufanya umma huyu uwe bora kuliko nyumati zote zilizodhihirika ulimwenguni? Allah anaeleza ubora wetu. Waislamu, hutuba yetu ya leo inatukumbusha Waislamu tumeghafilika, tumepoteza sifa za ubora wetu. Ikhwatul a'izza, ahbabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل الضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. طيب، إخوة الأعزاء، تستمر خطبتنا اليوم إن شاء الله حديثه في الصيام. طيب، اليوم إن شاء الله سنبدأ بأمور بدعية في الصيام وسنن sunani. Ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu watukufu, hutuba yetu inaendelea katika mlango wa swaumu. Hizi ni hutuba za musimu wa swaumu. Leo tutakubainishieni funga za uzushi na yaliyozushwa katika funga na sunna katika funga, yaliyopokelewa kwa Mtume ima kwa kauli au vitendo au kutendeka, ye yuko Mustafa akaruhusu. Hiyo ni daraja ya sunna. Allahu akbar. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Na atempinga Mtume, atekwenda kinyume na Mtume, atekwenda kinyume na yale yamepokelewa katika sheria ya Uislamu baada ya kubainikiwa na uongofu, tutamuelekeza kule alikoelekea, kisha siku ya Kiyama tutamtia katika moto wa Jahannam. Mafikio mabaya yaliyoje kufikia katika moto wa Jahannam. Uislamu, Qur'ani wahitaji moto ile inapozungumzia vitendo vya ukafiri na makafiri. Hapa ilipotaja moto katika hii aya ni kuonesha kwamba kuzua katika dini, katika ibada, akbarul kabair, ni dhambi kubwa Katika madhambi makubwa, dhambi kubwa mno katika madhambi makubwa. Subhanallah, kwenda kinyume na mtume, ndugu Waislamu, ni kuleta jambo hauna dalili ya aya wala hadithi, wala hakuna dalili ya wazi. Kuna jitihada wanachuoni, mambo yako tu, huko ni kwenda kinyume na mtume. Waislamu, leo tunazungumza kama nilivyosema, mambo yaliyozushwa katika ibada ya funga, al-umur al-bid'i, mambo yaliyozushwa na hukumu yake katika Uislamu. Allah katika aya tumesoma moja katika aya nyingi, tunaisoma na hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atezua katika jambo letu hili jambo ambalo halimo, jambo hilo umrejelea mwenye nalo. Allahu akbar. Hadithi rawahu Muslim, kaipokea hadithi wa Muslim. Hadithi hii inaonesha wazi kwamba Allah hana shida ya ibada nyingi ambazo hazikupokelewa, kwa sababu asili ya ibada zote huziwilika ila ibada iliyopasishwa na sheria. Ndugu Waislamu, kuna bidaa imezoeleka miji mingi ambayo watu wazushi wanafunga Rajabu siku 30, Shaabani 30, Ramadhani siku 30. Kuna watu kila mwaka wanafunga miezi miwili kabla ya Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani wanafunga miezi mitatu siku 90. Qalat Aisha ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahran illa shahra Ramadan. Aisha anasema sikumuona Bwana Mtume anakamilisha siku 30 za mwezi kuzifunga ila mwezi wa Ramadhani peke yake. Kuna riwaya inasema kwamba swama Shaabana kullah, Bwana Mtume alikuwa akifunga Shaabani kullu, Shaabani mwezi mzima. Hii hadithi katika lugha ya Kiarabu ina maana yake. Waarabu kama ukifanya kitu sehemu kubwa wanasema umekifanya chote, ni lugha ya Kiarabu. Lakini alikuwa akifunga sehemu kubwa mwezi wa Shaaban. Kutokana na hii hadithi, riwaya, hakukamilisha mwezi mwingine wa funga ila mwezi wa Ramadhani, funga ya faradhi tu peke yake. Allahu akbar. Kuna bidaa za kufunga Rajabu, zile ambazo ahadithi zake ni za upuuzi. Mwenye kufunga Rajabu Atanyesheleza katika mito ya peponi na zingine nyingi. Zile hadithi zote ni za upuuzi. Sunna za Rajab ni zile zile sunna za miezi mingine mitatu iliyobaki mitukufu. Sum min alhurm watruk, sum min alhurm watruk, sum min alhurm watruk. Fungeni katika miezi mitukufu na acheni. Akawa anaashiria vidole vitatu, mtu afunge 10 la mwanzo siku tatu, siku 10 la pili siku tatu, 10 la mwisho siku tatu. Tayib. Kama vile miezi mingine. Hiyo ni hadithi ya umumi, hadithi ya ujumla. Ama ahadithi khaswa za Rajab zote ni hadithi dhaifu. Ndio ile nasema Umar alikuwa akitembea na fimbo anawapiga kwenye kwamba wale wafungue. Sio hii ingine ya miezi mitukufu, hapana. Tutofautishe daraja za hadithi. Ayuha. Pia Waislamu mwezi wa Shaabani tuko nao uko na sozera chambo cha Warundi. Katika suna zake hii tarehe 15 imepita juzi ndiyo urufaishwa amali za waja tarehe 15 mwezi wa Shaabani. Hadithi, katika hadithi zake kuna hadithi sahih aliyesahisha Nasruddin Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kuna hadithi sahih na kuna wengine wanachuoni wamesema tunaheshimu kauli zao na jitihada zao, lakini nusu ya Shaaban hurufaishwa amali. Ama dalili zilizopokelewa tarehe 15 ya Shaabani kuswali qiyamu laili na vingine, hivyo vyote ni uzushi, havina dalili kutoka kwa Mtume. Hizo ni bid'a za Shaaban na sunna za Shaabani baadhi yake. Tayib. Wale wenye kufunga watanabai wasifungi mwezi mzima, watakuwa wameleta bid'a katika dini au watakuwa wamezua katika dini. Mtu akifunga sehemu kubwa mwezi wa Shaabani fa ni'ma, na mtu akitosheka tu kwa nguvu zake ndogo mpaka tarehe 15, alhamdulillah, hakuna ubaya, sheria ina mruhusu. Tayib. Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha vikali sana na kuzua katika dini ya Allah. Tusome baadhi ya hadithi na tuoneshe kwa ushahidi wa aya ubaya wa kuongeza katika dini. Allahu akbar, Allahu akbar. Anasema Tabi'i Sufyan ibn Uyayna, man ahdatha fil islami bid'atan faraaha hasana faqad za'ama anna Muhammada kad khana risala. Yule atezua bid'a katika dini akaona bid'a hii ni nzuri, haina makosa yoyote, huyo amedai kwamba Mtume alifanya khiana katika ujumbe aliopewa na Mola wake. Na Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani akimtakasa mtume wake kwamba hakufanya khiana katika ujumbe aliopewa. Allahu Akbar. Anasema je, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhnahu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Kama mtume angelibadili baadhi ya maneno ya dini aliyoagizwa na Mola wake, tungemshika kwenye mshipa wa koo, mshipa wa uzima, kisha tukaukatilia mbali akafa. Lakini mtume alipotangaza dini akafikia mwisho, hawakumwadhibu hiyo adhabu. Ni dalili kwamba alifikisha ujumbe kama alivyoagizwa na Mola wake.
Naam. Madha qala Allahu fi al-Quran? Mwenyezi Mungu amesema nini katika Quran? Innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. We bwana mtume, we utakufa na wao watakufa, kisha mbele ya Mola wenu siku ya Kiyama mtashtakiana. Faman azlamu mimman kadhaba billah wa kadhaba bisidqi idh jaah. Allahu akbar. Alaysa fi jahannama mathwa lilkafirin. Nani aliyokuwa dhalimu zaidi kuliko yule aliyomkadhibisha Mwenyezi Mungu, amsema Mwenyezi Mungu uongo na akaikadhibisha haki ilipomjia? Je, sio katika moto wa jahannama mafikio ya makafiri? Wanaeleza ulama wa tafsiri, umoja ni Abdullah ibn Abbas, hibru tafsir, wino wa tafsiri, kwamba kumsemea Mwenyezi Mungu uongo ni kueleza mambo Mungu hakuyaeleza, kuanzisha mambo katika dini Mungu hakuyaanzisha, hakuyatolea dalili, na kukadhibisha haki ni kuleta kinyume chake, kuleta uongo. Je, sio katika mafikio ya moto wa jahannama mafikio ya makafiri? Walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bih ulaika humul muttaqun. Allahu akbar. Wala aliyekuja na ukweli na wakasadikisha ukweli, au ndio wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wa tafsiri wakasema alladhi jaa bisidqi huwa Jibril, aliyekuja na ukweli ni Jibril, na aliyekubali ukweli ni Mtume Muhammad. Wakasema ulama wengine kwamba aliyekuja na ukweli ni Muhammad na aliyosadikisha ukweli ni Ali. Wakamuuliza Ali kwamba wewe baada ya mtume we ndio bora kuliko waliobaki. Akasema la haula, uzushi na uongo mkubwa. Abubakari ni bora kuliko mimi. Wengine wakasema aliyekuja na ukweli ni mtume na aliyosadikisha ni Umar. Wakamwambia Umar kwamba yeye ni mbora, akasema hasha wakalla, huyo ni uongo, mbora kuliko mimi ni Abubakar Siddiq. Wa hadha qawlu arjah, na hii kauli ndiyo nzito zaidi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kama mtu mnusuru huyo mtume, Mwenyezi Mungu kisha mnusuru. Walipomtoa makafiri katika mji wa Maka, wa pili katika watu wawili, yeye na swahibu rafiki yake wa pangoni Abubakar Siddiq. Kwa hivyo kauli arjah, alladhi jaa bilhaq huwa Muhammadun walladhi saddaqa bih huwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Aya hii Waislamu inaeleza tukio la vita ya Badri. Ilikuwa kwa mubaraza, anatoka huku katika kafiri, wanakutania uwanjani, wanapambana, huyu akimuua huyu anarudi. Alitoka wa kwanza Muislamu, Mtume kwa uadilifu wa Mtume anatoka anatazama miaka yake na nguvu zake, anachagua katika Waislamu kwa uadilifu wa Mtume mwenye nguvu za kulingana na yule. Vita za duniani inawezekana eh?
au atachagua yule kuja kuponda kabisa. Lakini Mtume alifanya uadilifu hata katika uwanja wa vita. Sahaba mmoja akatokea, imesema katika vita ya Badri, tunasema katika madarasa yetu yajayo, akakabiliana na wa kwanza alikuja Muislamu akamuua, wa pili akamuua, watatu wakatoka sare wakaumizana huyu na huyu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema thumma innakum, anasema katika Qur'an, kateremka hii aya, thumma innakum yawmal qiyamati takhtasimun inda rabbikum takhtasimun, kisha nyinyi mtashtakiana mbele ya Mola wenu siku ya Kiyama. Atamshtaki huyu kafiri aliyemuua kwa ajili, aliyemuumiza kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndugu zangu Waislamu, liyukaffira anhum sayyiati ma amilu wayajziyahum ajrahum biahsani alladhi kanu ya'malun. Allahu akbar. Ili Mwenyezi Mungu awafutie makosa. Allah, lahum ma yashauna inda rabbihim, watapewa yale ambayo wanayataka mbele ya Mola wao, kama alivyosema katika aya nyingine, lakum fihi ma tashtahi al-anfus, lakum fiha ma tashtahi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, mtapewa peponi mambo ambayo roho zenu zinayataka na mambo ya kuburudisha macho yenu. Watapewa mbele ya Mola yao wale wanayataka. Wadhalika jazaa'ul muhsinin, na hayo ndio malipo ya watenda mema. Subhanallah. Liyukaffira anhum aswa allazi amilu, Mwenyezi Mungu ili awaghufirie, awavutie yale mabaya sana walioyatenda. Wayajaziyahum, na ili awalipe yale walioyatenda, na hayo ndio malipo ya watenda mema. Unaona ndugu Waislamu kwamba sababu ya kusameheka madhambi na kufutiwa madhambi makubwa makubwa ni mtu kurejea kwenye kitabu na sunna. Mwenyezi Mungu anasema hapa aswa afalu tafdhil, yale mabaya mno uliyoyatenda ukirejea kwenye haki yote Allah subhanahu wa ta'ala anakuvutia. Naam, na ili awalipe malipo mazuri sana kwa yale walikuwa wakiyatenda duniani. Mwenyezi Mungu arejeshe Uislamu kwenye sunna, waondoe kwenye bid'a, kutokea bure kufanya ibada kama punda anabeba mavitabu lakini manufaa ya vitabu hapati. Kuna Waislamu wanabeba Ijumaa maskini, wanabeba ibadati mbalimbali, saumu za sunna, wanatabika, wanakonda, na mbele ya Mwenyezi Mungu ibada yao hiyo haikubaliwi. Haikubaliwi ibada mpaka iwafiki mipaka ya sheria. Subhanallah. Anasema alaysa Allahu bikafi abda. Aya hii ina visomo viwili. Alaysa Allahu bikafi ibada. Tuna wahifadhi wengi wanasoma soma Qur'ani maskini, tunaogopa kuswali mbele, kuswali nyuma yetu mara nyingi tunabadili kisomo, basi kwao ni matatizo sana. Ziko aya zina visomo vimepokelewa kama hiyo, alaysa Allahu bikafi abda, alaysa Allahu bikafi ibada. Maana ya kwanza, alaysa Allahu bikafi abda, je, sio Mwenyezi Mungu wa kumtosheleza mja wake? Hapa ndugu Waislamu, Abdullahi Khaswatan mja wa Mwenyezi Mungu haswa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad jaa fi hadha almaqam fi alquran 7 marat. Hii daraja imeletwa ndani ya Qur'ani mara 7. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia. Muombeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu waja wake wenye kurejea kwake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi farada alayna alfaraid wa ja'ala ba'daha mawasimu alkhairat kasiyamu shahr Ramadan. Namshukuru Mwenyezi Mungu mara ya pili, Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuwekea mambo ya faradhi, na katika faradhi hizo akaiweka Ramadhani na akaijalia ni musimu wa kulipwa malipo mengi na kuzidishiwa kheri na fadhila nyingi. Tayib. Tunataja baadhi ya zile maqam, zile daraja za ubudia haswa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaanza daraja ya kwanza, ndugu Waislamu, katika surati Isra. Anasema Allah baada ya ta'awudh wal basmala, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Ametukuka yule ambaye ampeleka mja wake usiku, kumtoa mja abedi, mja wake kumtoa katika msikiti wa Maka kumpeleka katika msikiti wa mbali wa Baitul Maqdis huko Palestina. Hiyo daraja ya pili ikaja katika surati Al-Kahf. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sifa zote kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu aliyemteremshia mja wake. Hapa ndugu Waislamu ni ubudia haswa li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kitabu hicho Mungu akufanya mapinda wala upongo, kimenyoka sawa sawa. Daraja ya tatu ya cheo hicho Allah subhanahu wa ta'ala akaileta katika surati Najmi. Allah aliposema fa auha ila abdihi ma auha, Jibril teremka kiasi ya pande mbili za mshale au upande mmoja wa mshale, akamfunulia mja wake yale anayemfunulia. Daraja ya nne, ndugu zangu Waislamu, ya uja huyu mja wa Mwenyezi Mungu hasa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Araaita alladhi yanha abdan idha salla, unamuona yule anayemkataza mja wa Mwenyezi Mungu anaposwali. Tayib. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo ikomee hapa, sababu tutaiendeleza.
Tumeziona aya zinatuonesha ubaya kabisa, ubaya mkubwa. Kuzuazua katika dini ni jambo linamghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kuvunja aya nyingi za Qur'ani. Aya moja ni ile iliteremka mwisho wa tashria. Hii aya ilipoteremka kuna sheria nyingine iliteremka. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Siku ya leo nimeukamilisheni neema zangu, nimeukamilisheni dini yenu, na nimeukamilisheni juu yenu neema zangu za hii dini, na nimekuridhieni Uislamu ndiyo hii dini yenu. Akasema katika Qur'ani, inna dina inda Allahi al-Islam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na akatufanya sisi tuwe Waislamu, na Uislamu usalama ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana waj'alhu alwaritha minna waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Rabbana la tuharrimna ajrah wala taftinna ba'dah. Sallallahu ala nabii Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.